Kuona namna ambavyo kuna ugumu wa kuongoza eneo hili, na hili lazima tukuambie tu ukweli kwamba eneo hili lina changamoto kubwa. Hata tukikaa hapa asubuhi mpaka jioni, hayo yaliyozungumzwa ndio atakao narudia pale pale. Kila utakayempa mic hapa, labda aanze kuonyesha nani ng'ombe zake zimetaifishwa, nani alikuwa ni tajiri sasa ni maskini, nani hapa alikuwa na mtoto anasoma sekondari sasa mtoto yupo nyumbani amerudi, yupo kijiweni, kwa sababu benki ya wafugaji hawa ni mifugo yao. Na kwanza, Mheshimiwa Waziri, nisisitize tu kwamba kama tungepata marambo katika eneo hili, ina maana wakati wa kiangazi tungepunguza sana mgogoro kati ya wananchi hawa na hifadhi. Na marambo yapo ya asili, yapo ambayo yamechimbwa hapa. Kama ikitokea kiangazi, Mheshimiwa Waziri, hapa na wewe unasimamia mifugo, nataka nikuhakikishie wananchi watalazimisha ng'ombe lazima waende Mto Mara, kwa sababu hatakubali ng'ombe afya anamwangalia kwa ajili ya maji. Watapeleka ng'ombe pale, na wakipeleka ndio ng'ombe zinakamatwa. Hapa kulikuwa na makubaliano ya wananchi, na mpaka huo hapa sasa hivi wananchi wametulia, kwa sababu walikuja wataalamu hapa kupitia yale maamuzi ambayo mlifanya kwenye baraza, na mimi document ninayo hapa. Kijiji cha Karakatonga kimetajwa kwenye taarifa ya mawaziri wanane. Tarime DC, Kwihanja kuna Gibaso, vitongoji ambavyo vilipitiwa na ile kamati: Kuibose, Kanuru, Makonge, Ukihuru, Gibaso Center. Na mapendekezo ilikuwa ni kwamba eneo la kinga la mita 500 libaki katika vijiji na mipango ya matumizi ya ardhi iandaliwe kwenye vijiji vinavyozunguka. Lakini vile vile katika hapa hapa Kwihanja kuna Nyabirongo, vitongoji ambavyo vilipitiwa Nyabirongo yenyewe, Byantangana, Nyakasense na Mununa. Mapendekezo ni kama nilivyotangulia kusema hapo. Kijiji cha Kwihanja, Karakatonga tulipo hapa, kuna Karakatonga, Gong'ora, Kereba, Nyaramawe. Mapendekezo ni hayo hayo. Wakati nalalamika bungeni, Mheshimiwa Waziri, nataka nikuhakikishie ni kweli kwamba mawaziri walikuja Musoma pale mjini na mimi nilikuwepo, ndio nilipata hii document. Nikaambiwa haya yatafanywa kazi kufanywa maamuzi, kwa maana kuweka beacon na kupitia haya mapendekezo. Hapa Kwihanja wataalamu walikuja wakafanya kikao cha pamoja, wakabishana kwenye mipaka. Hata barabara ambayo TANAPA SENAPA walikuwa wamelima kwenye eneo la wananchi wakarudisha, wakaonyesha kwamba mpaka hapa ni Mto Mara. Hii kata itakiwa maji yale upande huu tutumie sisi kwa matumizi ya binadamu na wanyama, na upande ule ni sehemu ya hifadhi. Hayo makubaliano ndio maana wananchi wakatulia. Sasa tunataka mambo hayo yatekelezwe kwa vitendo ili wananchi wajue kwamba wana haki ya kutumia maji ya Mto Mara. Wamezungumza kwenye vikao hapa, wamekubaliana, alafu wameondoka. Sasa tena peleka ng'ombe zinakamatwa. Ndio changamoto iliyopo hapa. Tumekubaliana kwamba tutumie maji upande huu na wao watumie upande ule, alafu baada ya kukubaliana ng'ombe wakienda wanakamatwa. Hilo ni changamoto. Jambo lingine, Mheshimiwa Waziri, ambalo lipo hapa ni malisho. Sisi hapo juu kipanda unaenda Kenya, Masai Mara. Kule Kenya wenyewe wameweka utaratibu, hii njia ya wanyama ni ya muda mara moja kwa mwaka. Sasa ukipita wanyama hawapiti tena mpaka mwaka ujao. Wakenya kule wenzetu wanachunga hapo, wanalisha mifugo, sisi hapa ni marufuku. Wakenya wamependekeza angalau siku 3 kwa wiki. Ng'ombe wanaanza kula majani leo, kesho wakanywa maji, kesho kutwa wakala majani. Sio mbaya kuiga mambo ambayo yanasaidia watu wako kustawi. Sio vibaya kama inawezekana. Na ningependekeza pia mawaziri wenzako waje hapa, kwa sababu hapa kuna mambo ya mifugo, lakini hapa kuna mambo ya maliasili, hapa kuna mambo ya ardhi. Wale mawaziri nimeomba bungeni, nimeomba kwa Mheshimiwa Rais waje wasikilize watu. Hakuna jambo gumu kama watu wako ambao wanaongoza wanalia na hoja zipo na usisikilizwe. Sio sawa sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, unapoenda waambie wenzako tunawahitaji waje hapa. Mimi hata ukiniambia mnakaa hata wiki ijayo, hata hilo bunge sitaenda. Nipo tayari kuacha bunge, lakini nirudi hapa watu wasikilizwe, mgogoro huu uwekewe utaratibu ili watu wafanye kazi ya maendeleo.
Lingine Mheshimiwa Waziri ulichukue. Amesema hapa mwenyekiti wa kijiji. Watu wa Senapa mambo yote ambayo yanalalamikiwa hapa, issue ni mahusiano. Kuna CSR. Wao wanapata fedha za watalii. Hata hapa waliahidi kujenga zahanati. Haijajengwa mpaka leo. Tumekutana watu wa Wizara ya Maliasili kwa ofisi ya katibu mkuu wa chama, mawaziri alikuwepo, katibu mkuu alikuwepo, mhifadhi mkuu wa Ibuke alikuwepo, waliahidi hapa kujenga zahanati kama sehemu ya kuleta mrejesho. Hiyo zahanati haijajengwa. Waliahidi kujenga darasa kule Masurura, hawajajenga. Waliahidi Nyanungu, hawajajenga. Kitawasi hawajajenga. Wana miradi minne. Kuna hoja hapa kwamba kuna watu wanapata ajira humu kwenye hifadhi. Kuna vijana wengi wamejaa hapa mtaani wa form 4, form 6, wa vyuo. Kazi ambazo watu wanatoka maeneo mengine wanapewa, watu wa Karekatunga, Kwihanja, Goronga na Tarime DC wangeweza kufanya kazi hiyo. Hawajapata hiyo ajira. Sasa unaweza kuona ilivyo ngumu kwamba kuna kazi humu ndani za vijana wa kawaida kupewa hawapewi, lakini wanafuga hapa ng'ombe zinakamatwa zinauzwa. Maisha yao yatakuwaje? Unaweza kuona uchungu kama mbunge hapo unakuwa moto ambao unaukalia. Wewe Mheshimiwa Waziri ni msumari wa moto kweli kweli. Lakini lingine ambalo nataka niseme Mheshimiwa, limezungumzwa hapa kwa ujumla wake ni kwamba sisi sio wakorofi. Lakini kama mtu atakuwa na njaa hapa atatafuta namna ya kuishi. Utusaidie. Na hili ni ombi maalum kwamba mimi nimelisemea sana. Umekuja hapa, naomba ulipokee liende serikalini. Tungetamani sana kisiasa. Hebu nikuweke wazi, kisiasa haya mazingira sio rafiki sana. Ili eneo limeongozwa na upinzani miaka 15. Hizi kata zote hizi, kata ya Kwihanja ilikuwa upinzani, kata ya Goronga ilikuwa upinzani, kata ya Nyarukoba ilikuwa upinzani, Nyanungu ni upinzani. Hapa halmashauri ilienda Chadema. Hoja yao wanaambia watu wao wataruhusu watu wachunge kwenye hifadhi. Sisi watu tukiwa viongozi ng'ombe zinakamatwa. Hivi ukiona unapiga kura unampigia nani? Kama unapiga kura unapiga wapi kura? Tuzungumze tu kweli kwamba hawa mtu alikuwa na ng'ombe 50 leo hana ng'ombe hata moja. Alikuwa analima na plow, hawezi kulima plow. Wanataka mbunge walipie ada. Mheshimiwa Waziri, mimi naweza kweli kulipia wote ada zao shuleni? Sababu kipato ni mifugo. Kwa hiyo hiki